Moto mwenyewe ndio huyu hapa.
Yeah. Yeah.
Bwana baba.
Yeah, niaje?
Hatuonani mjini.
Kama kalambwanda mwashi nena kumina tumba.
Mzee wa Ogoro.
Mzee wa mapokopoko na manjali.
Baba vipi?
Kama kalambwanda.
Mbona hatuonani mjini bwana?
Tupo, wewe ndio uonekani.
Mziki wetu hatuoni, mziki hatuoni.
Wewe uko ofisini, mimi niko ofisini. Uko ofisini, niko
Juma Nature kama Juma Nature tuliomzoea hatumuoni. Ah baba. Hebu tuzungumzie mziki kwanza vipi?
mimi niko poa, mziki uko fresh, mziki wa sasa hivi uko mzuri kwa sababu sasa hivi tunapata exposures. Kuna vitu vingi sana vizuri.
Juma Nature anarudi arudi.
Ogopa sana Juma Nature mzee.
Tunakuaminia ile unarudi?
Ogopa sana. Ushanielewa? Lakini kitambo tulikuwa tunafanya sisi, tunatumia kanda afu tunatoboa. Afu kila usaiona. Lakini inafanya vizuri kwa sababu watu wanaipenda. Au sio? Lakini I believe it. Soon as possible. Ikitoka EP yangu nachinja vibaya sana. Napenda sana watu wangu. Kwanza nashukuru sana washabiki wangu kwa sababu wanamjua Juma. Wanaelewa vizuri kabisa Juma anafanya nini. Ushanielewa? Kwa hiyo sina wasiwasi kwa hiyo. Wasubiri EP inakuja soon as possible. Mwaka huu inatoka soon.
Itakuwa nyimbo ngapi?
Nyimbo 6 tu.
Nyimbo 6 tu.
Nafanya EP nyimbo 6 alafu nafanya album. Wasanii wako Temeke na wasanii tofauti tofauti ambao wanatoka sehemu nyingine. Siwezi kuwataja kwa sababu wana management zao
Nje au ndani ya nchi?
ndani na nje, lakini siwezi kutaja sasa hivi. Yaani EP inapatikana kwenye platform zote. Yaani nyinyi kaeni mkawakula tu mkiwa kama waandishi wa habari. Soon as possible mtafurahi.
Okay.
Nataka kuwafurahisha tu.
Simu bado zinalia kama zamani? Simu bado zinalia kama zamani?
Wewe usitake kunipigia simu. Mimi siwezi kurudiana na Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ni kiongozi wa serikali. Yeye yuko kwenye serikali. Mimi management ninayo mpya kabisa ya Felix Changula. Ndio management mpya kabisa niko na mimi Temba, Doro, Keyala ndio tuko pamoja na nani? Tuko wengi mwanangu. Sio kweli. Hawezi kuwatenga watu wengine wakati watu wote wako katika platform. Yaani watu wako vile vile. Isipokuwa tu tulikuwa tunaenda kwenye mapati kama hivi, tumekuja kwenye party kwa mwanangu wa Konchencha huyo. Yaani hizi sekta wengine leo kama Temba leo yuko pale ameenda kwenye basket jeshini, anacheza basket jeshini. Leo walikuwa wanacheza mpira kati ya wakongwe na watu wadogo. Kwa hiyo ndio maana tumewacha wale, nimekuja na Dolo. Dolo yupo. Narudia pale pale. Pale pale narudia. Nimekwambiaje mziki ambao unaenda sasa hivi ni digitali. Nimekwambia si mimi nimeanza kuimba mziki natumia kanda. Sasa hivi ni digital sector. Ni sekta mpya ya kisasa. Kwa hiyo lazima tuendane na mapiano. Hauwezi kupinga piano. Ni mziki ambao ni mpya ambao una trend, unaenda mbali. Umeshanielewa? Kwa hiyo siwezi kupingana na mziki wa sasa kwa sababu ni maendeleo. Zamani tulikuwa tunatumia masimu makubwa kuanzia kwenye sikio hili mpaka sikio la huku. Lakini sasa hivi kisimu kidogo tu una enjoy, unaendelea na shughuli zako. Mapiano wewe niache mimi.